Taharuki katika nchi, taharuki katika mtaa, taharuki katika jamii, maeneo yoyote mtu kalifurumusha neno. Tutulie kufuatilia. Utasikia tu anatajwa babangu, yule mzee anauza unga, Sheikh Bane, unga gani? Na wewe una hakika kweli, hata ikiwa unga wa Baharesa, una uhakika na kiduka cha unga? Ilikuja taarifa kipindi fulani tukawa tunavurugana hapa. Alikuja Alhabibi Popobawa. Shekhe, mji ulipata taharuki kwa Alhabibi Popobawa. Wa madaraka ma Popobawa. Yani mtu mmoja katulia anavuruga jamii. Mutamchukia kiongozi wenu, mutamchukia imamu wenu kwa taarifa ambazo hamujazihakiki. Msije mkawahukumu ama kuwashughulikia ama kuwaadhibu watu fulani kwa taarifa za kutengeneza bijahala. Shida watu wengi wanafanya maamuzi bijahala, hana uhakika, hajui ukweli na uhakika wa hicho alichokipokea. Hakiki taarifa kwanza. Qur'ani kwanza imetutaka tuwe tunazihakiki taarifa nzito zozote zile. Wanasiasa kwa maslahi yao hawaoni tabu kumtukana kiongozi ili yeye apate muradi wake. Na sisi kwa sababu tumesikia kwenye redio, nasikia vitu hivi, mimi nakwambia yule hafai, kasikia tu. Usikubali kuletewa jambo ukajitwisha kabla la kulijua kuna nini. Anakuja tu mtu anakurupuka, anakuja anakupa bahasha. Kuna kiasi gani? Milioni 2 shekhe, ya nini? Kwa nini mimi na sio kwa jirani? Kwa nini? Sio unapewa tu bahasha unajitwisha. Inawezekana anakulainisha, anataka akutume katika mpango wa kumuua mtu au. Umakini, tuchujeni taarifa, tuziseme na tuziandike zile ambazo tuna uhakika nazo. Hayupo mwandishi yoyote aandike anachokitaka, sawa wa habari au sisi wazee wa simu, isipokuwa ajue mwisho wa siku ataandika anachokiandika, lakini lazima atakufa. Lakini kitaendelea kusalia milele katika ulimwengu kile ambacho walikiandika. Wewe umekufa, uliandika nini? Umeacha nini? Kama uliacha matusi na kashfa, umeondoka, umebakisha kashfa, watu wanaendelea kusoma. Maana yake hii, unaendelea kuvuna asasi yako. Bas, fala taktub bikafika ghaira shay'in, usikubali kwa kutumia mkono wako kuandika isipokuwa kile ambacho yasurruka fil qiyamati antarahu.